Baada ya kuchambua na kutathmini yote tuliyozungumza na hali ilivyo hivi sasa, Jumuiya ya Vijana JUVICUF Taifa tumeamua kutoka na maazimio yafuatayo. Namba 1, Jumuiya ya Vijana JUVICUF Taifa kwa dhana ile ile ya kutekeleza ibara ya 9 kifungu kidogo cha pili, ibara ya 81(1) ya mwanachama au kiongozi wa CUF chama cha wananchi, kulinda heshima ya viongozi, kwa maana viongozi wakuu, kulinda heshima ya chama. Tunalitaka Baraza Kuu la Uongozi la chama limfukuzie mbali kabisa mwanachama, kwa maana ya wanachama, ndugu Hamidu Hassan Bobali aliyekuwa mwenyekiti wa vijana taifa na mbunge wa Mchinga ambaye amefeli kabisa akaacha wananchi maskini. Ndugu zangu wanahabari, mbali na Hamidu Bobali kuna mjumbe wa Baraza Kuu anaitwa Ahmed Salum Hamisi. Tunaitaka Baraza Kuu liwafute kabisa wanachama wa CUF kama walivyofuta wengine. Ni kwa sababu gani tunasema hivyo? Hamidu Bobali na huyu anaitwa Ahmed Salim Hamisi walipewa onyo kali na chama. Wanajua makosa yao waliokuwa wanafanya kwenye mitandao ya kijamii, kudhihaki viongozi, kutukana chama, kudhalilisha chama kwa sababu ya kuhitaji uongozi wa chama. I don't know ninavyowasikia. Mimi huyo Hamidu Bobali ni rafiki yangu, ananijua vizuri sana na aliniteua mwenyewe. Na mimi wakati nashiriki 2015 nilisaini mwenyewe kwa peni yangu akawa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, na najua vita tuliopigana kwa shida sana mpaka akatangazwa. Hatuwezi kukubali kabisa Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba tena kudhalilishwa na watu ambao hawana chochote, horrible cock-up, na sisi tuna akili zetu timamu tukalifumbia macho hata kidogo. Pamoja na watu wawili hao, jumuiya ya vijana tunaitaka kamati ya maadili ya chama imuite Mheshimiwa Ali Faki kumhoji ni kwa nini asifukuzwe chama na ni sababu zipi zilizompeleka Ramada Hoteli kuungana na watu ambao sio wanachama waliofukuzwa chama. Manake kama mtu umepewa onyo na kalipio kali ndani ya miezi 6 ya uangalizi, umepewa fursa ya katiba ya siku 14 ya kukata rufaa, alafu unaenda na watu ambao sio wanachama waliofukuzwa na mamlaka halali ya kikatiba, mashineri kubwa ya chama, Baraza Kuu la Uongozi, alafu unaenda Lamada kutukana, kukabili viongozi kwenye mitandao na vyombo vya habari. Tunaitaka kamati ya maadili ya chama, tunaitaka kamati ya maadili ya chama imuite Ali Faki na kumhoji na kutoka na maamuzi. Azimio namba 2, JUVICUF tunakitaka chama cha wananchi kufanya ziara nchi nzima kuhamasisha ujenzi wa chama na ujenzi wa jumuiya ngazi zote kuanzia matawi pamoja na kuandaa makada watifu na wagombea wazuri wa ngazi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji katika uchaguzi ambao tunauandaa utakaofanyika 2024 na uchaguzi mkuu utakaofanyika 2025. Jumuiya ya Vijana JUVICUF Taifa tunaandaa kongamano kubwa la tarehe 9 Desemba mwaka 2021 la kuadhimisha miaka 60 ya uhuru litakaloshirikisha vijana wote kutoka taasisi mbalimbali za vijana, azaki za vijana, mashirika mbalimbali ya kutetea haki kwa vijana, vyama makini vya siasa, wadau mbalimbali, ili kutathmini safari ya miaka 60 ya uhuru na hali ilivyo hivi sasa na kisha kutoa mwelekeo wa nini kifanyike. Na mimi kama katibu mtendaji wa vijana nimeongea na viongozi wa vijana, kwa maana ngome ya vijana, nimeongea na Abdul Nondo, nimeongea na John Pambalu rafiki yangu, nimeongea na Nicholas wa Uvima kwa maana umoja wa NCCR na JUVICUF. Tunataka tuwashirikishe, tuandae siku ambayo Watanzania wengine wanafuatilia gwaridi la wanajeshi, sisi vijana ambao ni asilimia 64 ambao tunadhalilika kwenye taifa hili, tunaenda kuandaa kongamano la kutoka na mustakabali, kutathmini miaka 60, safari ya miaka 60, vijana wako wapi na hali ya vijana ni ipi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.